Mwaka huu kutakuwa na vikundi vitano vya watahiniwa watakaofanya mtihani wa kitaifa. Kikundi cha kwanza kitafanya mtihani wa KCPE na KCSE kutoka mwezi wa Machi hadi Aprili. Baada ya mtihani huo, muhula wa kwanza utaanza tarehe 25 Aprili hadi tarehe 1 mwezi wa Julai. Muhula wa pili utaanza kutoka tarehe 11 mwezi wa Julai hadi tarehe 16 mwezi wa Septemba. Kisha muhula wa tatu utaanza tarehe 26 mwezi wa Septemba hadi tarehe 25 mwezi wa Novemba. Baada ya hapa, kikundi cha pili cha watahiniwa watakuwa wako tayari kufanya mtihani wa kitaifa. Mtihani wa KCPE utaanza tarehe 28 mwezi wa Novemba mwaka huu na kukamilika tarehe 1 mwezi wa Disemba mwaka huu. Kisha mtihani wa KCSE utaanza tarehe 1 mwezi wa Disemba na kukamilika tarehe 23 mwezi huo. Kwa wakati huu, wanafunzi walio gredi ya 5 watakuwa wanakamilisha masomo yao ya gredi ya 6 mwisho wa mwaka na hivyo kufanya mtihani utakaowawezesha kujiunga na shule ya pili mwaka wa 2023. Hii inamaanisha kuwa wakati kalenda ya shule itarudi kama ilivyokuwa hapo awali kabla ya virusi vya korona kufika nchini, tutakuwa na vikundi viwili vya wanafunzi watakaokuwa wanajiunga na shule ya upili mwezi wa Januari. Hawa ni wale ambao wangali wanasoma chini ya mfumo wa 844 na walio chini ya mtaala wa CBC. Sharon Baranga, TV47.